Sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi ziweze kuendelea kuwasaidia wakulima wetu. Labda mtaniambia sasa, Msigwa, umesema mahela yote hayo yanatolewa na TADB, maeneo gani? Wape mifano michache. Ukienda kule Kahama, Chato na Bukombe na Mbogwe pamoja na Bukombe, TADB imetoa pale bilioni 7 kwa ajili ya kusaidia ununuzi wa zao la pamba. Na hivi ninavyozungumza nanyi, TADB imeshakiwezesha wanaoshirika kwenye maeneo haya wameshaweza kusimamia vizuri zao la pamba na wameleta changamoto kwenye ushindani, kwa sababu lengo pia wakati mwingine si kununua tu, ni pamoja pia hata kutoa changamoto kwenye ushindani wa soko. Hivi ninavyoongea kwenye vyama hivi vya msingi, bei ya pamba imepanda kutoka shilingi 1100 kwa kilo mpaka shilingi 1600, kwa sababu tayari vyama vya ushirika vilikuwa na pesa zilizotolewa na TADB na vimeweza kununua pamba kutoka kwa wakulima. Nafahamu kwamba kuna juhudi nyingine pia zinafanyika na serikali kwenye maeneo mengine kwa wazalishaji wa pamba. Yako maeneo ambayo pia wameweza kuuza pamba yao mpaka shilingi 1800 kwa kilo baada ya kuwa wameungwa mkono vizuri na serikali. Lakini pia kupitia TADB serikali imetoa shilingi bilioni 31 kwa vyama vya ushirika ambavyo vimeweza pia vinavyonunua kahawa, vimeweza pia kuleta changamoto kwenye soko la kahawa, na bei ya kahawa sasa imeongezeka huko. Bei ya kilo imepanda kutoka shilingi 4000 mpaka shilingi 7500 kwa maeneo yanayozalisha, lakini pia ile kahawa iliyokobolewa na yenyewe pia imepanda kutoka shilingi 4700 hadi shilingi 9000 kwa kilo. Lengo la serikali ni kuendelea pia kupanua wigo kwenye eneo hili ili mazao haya ya kimkakati, kahawa, chai, pamba, korosho na mengine mengi yaweze kuwa na bei nzuri na yapate usimamizi mzuri kwenye masoko ya kimataifa. Tunafahamu pia kwamba bei zimepanda kwenye masoko ya dunia, lakini bila usimamizi mzuri wa ununuzi ndani ya soko la ndani, wakulima wanaweza kuishia kuuza mazao yao kwa bei ya chini. Lakini pia TADB wametoa udhamini kwenye benki zetu za hapa nchini kwa ajili ili hizi benki na zenyewe ziende zikatoe mikopo kwa wakulima kupitia vyama vyao vya ushirika. Kwa hiyo wametoa udhamini kwenye benki hizi wa shilingi bilioni 89 na milioni 900, na hizi benki sasa, benki zetu za ndani ambazo wengi mnazifahamu, zinakwenda kwenye vyama vya ushirika, zinawakopesha pesa, na vyama vya ushirika sasa vinajenga uwezo wa kwenda kununua mazao kwa wakulima na kuwasaidia wakulima wasikose soko la mazao yao. Tukiachana na hili la kilimo, nimezungumza kwa undani, mengine tutazungumza wakati mwingine, yako mengi. Serikali inafanya mambo mengi sana kwenye kilimo. Tunatambua hii ndio uti wa mgongo wa Watanzania, na Watanzania wengi wameajiriwa kwenye eneo hili. Lakini labda niseme maeneo mengine mawili matatu ambayo pia yana Watanzania wengi wangependa kujua. Wote mnafahamu wakati tunaanza mwezi wa 9, serikali kupitia kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilisitisha bei mpya zilizotangazwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA. Bei za mafuta ilisitisha mpaka kwanza itathmini yale maeneo yote yanayotengeneza bei ya bidhaa ya mafuta. Sasa ninayo furaha kuambia kwamba kamati ile iliyokuwa imeundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu imeshakamilisha kazi yake, imekabidhi ripoti ile juzi, na Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari ripoti hii ameikabidhi kwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba, na naye anaifanyia kazi, na wakati wowote sasa serikali itakuja kuambia uamuzi wake juu ya eneo hili. Lakini kazi nzuri imefanywa na kamati, na matarajio yetu ni kwamba Watanzania sasa mtaelezwa nini namna gani tunakwenda katika kukabiliana. Bei za mafuta zimepanda kwenye masoko ya dunia huko, japo kumekuwa na nafuu kidogo kwa mwezi huu wa 9, lakini bado hazikushuka sana. Lakini taarifa yote kwa ujumla itatolewa baadaye na mtajulisha. Najua wengi mtasema mwezi mpya umeanza, na kwa mujibu wa utaratibu wa EWURA katika wiki ya kwanza ya mwezi lazima watangaze bei mpya. Bado tuna siku 4, vuteni subira kati ya leo, kesho, kesho kutwa, kabla ya tarehe 4 ambayo ndio itakuwa ndio siku yenyewe ya kabla ya Jumatano ambayo itakuwa siku ya mwisho ya kutoa taarifa hii, serikali itakuja kuwapa taarifa juu ya maamuzi yaliyofanywa baada ya kamati kukamilisha kazi yake. Wiki hii pia kulikuwa kuna taarifa zilitolewa juu ya mgomo wa madereva nchini Malawi, ambako madereva wetu wa Tanzania pia walipata madhara, walikuwa huko. Madereva wa Malawi walipoanzisha